Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana amefanya jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama vile amejigamba. Tunaweza kusema tu kwamba kiukweli hapa Diamond alikuwa anajigamba, na haya majigambo ya Diamond sio kitu kigeni sana, ni kwamba amekuwa akifanya hivi kwa muda mrefu sana, na ni moja kati ya sifa za wasanii hususan wenye mafanikio katika sanaa zao. So Diamond bwana amezungumzia hili swala, lakini kuna watu pia wameliconnect kama kawaida na moja kati ya vijana ambao au wasanii wenzie ambao wanashindana nao katika game ya hii hapa ya Bongo Flava ambaye ni Harmonize. Watu wanaona kama vile ametupa dongo kwa Harmonize kwa sababu hii issue haijaanzia hapa, ilianzia tokea mwanzoni tu mwa mwaka huu ambapo Harmonize iliachia video inayokwenda kwa jina la Wote, na katika video ile bwana Harmonize bwana amepata mafanikio makubwa sana na video ili trend sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa noticed ni issue nzima ya ubunifu wa hali ya juu wa moja kati ya madirector wa video za mziki hapa Bongo ambaye anakwenda kwa jina la Director Ivan. Sasa Director Ivan bwana alichokifanya katika hii video kimempa umaarufu mkubwa sana na kimemmiminia sifa nyingi sana katika ile tokea alivyoshoot ile video ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina hilo la Wote. Sasa baada ya video ya Wote bwana Director Ivan ameonekana pia akiwa yuko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Yani Diamond bwana ameamua amtumie Director Ivan mara tu baada ya kuona jinsi alivyoshuti video ya Harmonize kwa ustadi mkubwa. So ni kwamba Diamond Platnumz bwana anafanya mchakato sasa hivi wa kushuti video, na katika hiyo video tunadhani moja kwa moja director ambaye anatumika katika video hiyo ni Director Ivan ambaye ametoka kushuti video ya Harmonize Konde Boy kwa mwaka huu hapa 2023. Video inakwenda kwa jina la Wote, ambapo Feza Kessy ametumika kama video vixen wa ngoma hiyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kuna video ambazo zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaelekea location jijini Dar es Salaam, lakini hayo yote yalianzia katika swala zima la dressing na nini, mambo ya kuwa amebadilisha style ya nywele na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day ni kwamba Diamond alikuwa anaelekea location.
And then he yes, had massage.
Eti umenipenda? Sema umenitaka. I'm getting a hair massage from you. Like, come on, man.
Yeah.
You need to have a better team.
And then he yes, had massage.
Eti umenipenda? Sema. I took them off.
Yeah.
It's a new me, it's a fresh me.
It was pain. It was pain taking off.
Yeah, it was really pain. Like, it was really painful, but then.
Yeah. It was still look fresh.
Woo. Naomba nipe ndio.
Alafu hujakata sehemu nyingine kule, maana nyingine naona ndefu huku.
Ah, hizo kwa sababu sijafanya nizichagua.
How do you like know me? Love me.
And then he yes, had massage.
Eti umenipenda? Sema umenitaka. I'm getting a hair massage from you. Like, come on, man.
Yeah.
You need to have a better team for you to be successful. I'm telling you, you see. You need to be proper people around you. Like, you see.
Tafuteni na tuondoe na hizi sasa hizi.
Hmm?
Hii black.
Mabaki najua okay.
Hey.
Sipendi mabaki unaweka nywele zangu.
Unaonekana smart umekuwa brown.
Black basi naacha. Nimeamua watu pisi kali hizo kwa mama wako hapo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana huko mitandaoni kwa mtu mzima Diamond Platnumz bwana ameposti hiyo video akiwa anafanyiwa hair dressing kwa ajili ya kushuti video yake mpya kabisa, ambapo watu wamehisi kwamba ni ile video ya Nitongoze ndo inakuja hivi karibuni, na pia vile vile ameshare picha akiwa yuko na Rayvanny kwa mara nyingine tena. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanaachia video back to back, na hii issue imeanza tokea mwaka jana mwishoni. Harmonize amekuwa akiachia video hata 4 2 mara kwa mara, na hata mwaka huu pia ameendelea na system hiyo hiyo akiwa anaachia video mfululizo mpaka sasa hivi ameshaachia video ambazo hazipungui 3. Huyo ni mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa Diamond naye pia ametupa dongo bwana ambalo linaonekana kabisa kwamba lilikuwa linamlenga Harmonize, na amedai kwamba wasanii wenzie wanashuti vipi kwa sababu yeye anapata tabu kila anapoenda kushuti watu huaga wanajaa. Sasa anajiuliza kwamba je, wasanii wenzie wanashuti vipi? Hii imeonekana kama vile anatupa dongo hivi kwa Harmonize kwamba Harmonize amekuwa akishuti video nyingi sana kwa mara kwa mara, amekuwa akishuti video na kuziachia. Sasa je, huwaga anashuti vipi? Je, yeye hapatagi usumbufu wa mashabiki? Which means kwamba kama hapati usumbufu wa mashabiki kumzonga zonga wakati yeye anashuti, it means kwamba mashabiki hana. Lakini kama anapata usumbufu kama yeye anaonekana ana watu Wengi sana ambao wanamfuata au wanamkubali. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amekidhihirisha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na ni moja kati ya video ambazo zimespread au zimesambaa sana huko mitandaoni. Diamond mwenyewe alikuwa akisikika akizungumzia hilo swala. Hiyo ni baada ya watu kujaa wakati yeye akiwa location anataka kushuti, watu walikuwa wamejaa na kuanza kumuita Simba na vitu vingine kama hivyo.
Hivi wasanii wenzangu mnaweza vipi kushuti Tanzania? Maana mimi nataka kushuti na hisia zangu zinakufaga hapo hapo. Sasa najiuliza wasanii wenzangu mnawezaje kushuti Tanzania?
Baraka kama hiyo.
Mnashinda kama mnashinda kushuti, mimi ndio
Ashindwa kushuti.
mimi sijui wenzangu wanaweza vipi, mimi sielewi.
Yaani mama. Ona vijana.
Naona mimi tabu muda mrefu kushuti video Tanzania, maana kila napenda kushuti. Ndio kama hivyo unavyojua. Hata kulalamika ni upendo unaoingia.
Kweli kwa kumshukuru Mungu pia penyewe.
Sasa nashangaa wenzangu wanawezaje, wanashuti vipi, mimi sijuaje.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Diamond amesikika akisema. Hivyo ndivyo vibe jinsi lilivyo kipindi Diamond anaenda kushuti na akazungumza hivyo. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, ambapo Wasafi wenyewe page yao walipost wakasema kwamba bwana ni zaidi ya balaa, tazama nyomi la watu, maelfu ya watu wa mashabiki waliomvaa Diamond Platnumz akiwa location. Amekuwa akijiuliza kwamba wasanii wenzie wanashutije. Okay, Diamond ashindwa kushuti kisa mashabiki. Msanii Diamond Platnumz ameeleza kuwa ameshindwa kushuti video yake, na hii ni baada ya mashabiki zake kufika eneo lake la kushutia, jambo lililomfanya ashindwe kuanza kushuti, na ameendelea kwa kujiuliza kuwa wasanii wenzie wanawezaje kushuti Tanzania kwa hali kama hiyo. Bwana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini pia vile vile hapo kuna page nyingine nao pia wameandika the same thing kwamba bwana star wa muziki Diamond Platnumz ameshindwa kushuti video baada ya kufika location na kuvamiwa na group kubwa la mashabiki mpaka kushindwa kushuka ndani ya gari. Ameshangazwa na wasanii wanaoweza kushuti Tanzania kutokana na upendo ambao huwa anakutana nao kila akipiga shute hapa Tanzania. Hicho ndio kitu ambacho amekisema Diamond. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna jamaa hapa anaitwa Mark Vani 30 amesema kwamba Harmonize huwaga anashutiaga tu hata Kariakoo hakuna mtu ana habari wala nini. Huyu hapa anaitwa Choose Gun Boy anasema kwamba bwana nani hataki kumuona Simba bure. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Honleti_TZ anasema kwamba bwana bora ukashuti huko wasikokujua, maana hapa Bongo lazima tujae. Okay, kuna mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Abi amesema kwamba bwana kwani yeye ni mgeni na hii nchi mpaka ashangae? Ameuliza hivyo, hana lolote huyo. Wema Advocate amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amedondosha mitusi, lakini kuna jamaa hapa anaitwa Official Mr Azam FC TZ amesema kwamba bwana sasa waende kushuti Tandale. Unaenda kushuti Tandale unategemea nini? Kwa mtu hapa anaitwa Shinos Baby anasema kwamba bwana kiukweli ulipoenda kushuti Zanzibar kule sio Tanzania. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana asante sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli andaa location nyingine. Hicho ndo kitu ambacho amesema. Watu wanadai kwamba hii inatokana na kwamba ukiona ameenda kushuti sehemu ambayo watu ni wengi kama hivi, basi ujue tu ameenda kushutia Tandale au sehemu nyingine za Changanyikeni. So obviously mambo kama haya yatatokea. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako kuhusiana na hilo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.